Lazima uwe na kadi ya chama na uwe na kadi ya umoja wa vijana ndipo uweze kusajiliwa, kwa sababu chaguo la kwanza ni kuwa na kadi ya Chama cha Mapinduzi. Baada ya hapo unaongeza, yaani sisi kama jumuiya tumefanya kuongezwa kwenye ule mfumo, kadi za jumuiya nyingine zinaongezwa. Kwa hiyo ili usajiliwe, ili upate kadi ya elektroniki ya mfumo, lazima usajiliwe na kadi zisizopungua mbili, na maana kadi ya chama na ya jumuiya. CCM oye! CCM oye! Hivyo basi, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa tawi hili la tawi la TTC, niwasisitize na niwahamasishe kuhakikisha kwamba kila mwanachama wa jumuiya ya umoja wa vijana ajitahidi kutafuta kadi ya Chama cha Mapinduzi.
Sisi idara ya vyuo na vyuo vikuu tuko imara kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi, serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi inaendelea kuwa salama kwa kumlinda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. CCM oye! Alipo mama, alipo mama. Kwa hiyo tumekubali kwa nia moja, kwa uzalendo kwamba tutailinda serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tutamlinda Mama Samia Suluhu Hassan popote pale alipo. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Katibu, kuna swala la ajira. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo kanzilata ya wanavyuo ambao wanamaliza. Mheshimiwa Katibu ambaye ndio mwenyekiti sasa wa kikao, tunayo kanzilata, lakini zipo ajira zinazotoka serikalini. Mheshimiwa Katibu wangu wa vijana mkoa, nikuombe inapotokea fursa, vijana hawa wazalendo wa namna hii wanapaswa kufikiriwa mara mbili, zile fursa zisiwapite.
Tunafahamu Chama cha Mapinduzi ni chungu cha kutengeneza viongozi. Kiongozi hatengenezwi akiwa amejificha chumbani kwake. Kiongozi anatengenezwa kwa kukutana na wenzake, kuzungumza hoja, kuzungumza mawazo mazuri. Nitoe mfano, kuna watu wanakaa chuo mwaka mzima hawajawahi kupata exposure ya kukutana na wenzao kujadiliana mambo fulani fulani. Hivyo niombe.
Ninafurahi kuwepo ndani ya chama cha CCM kwa sababu nalelewa kimaadili, nalelewa kiitifaki, lakini pia nafurahi kuishi ndani ya ilani ya Chama cha Mapinduzi. Viva vijana, viva! CCM oye!
Miongoni mwa viongozi wengi ambao tunaenda kuhitimu katika masuala yetu ya masomo, tunaomba kama kutakuwa kuna uwezekano tupate kuwa na darasa la uongozi, yaani namaanisha darasa la itifaki, kwa sababu ni ajabu sana unatoka kiongozi hapa hapa au mwanachuo hapa hapa Tabora, unaenda sehemu nyingine hauna darasa lolote, yaani huna knowledge yoyote inayohusiana na swala la itifaki. Unafika pale mbele ya watu unaanza kuchanganya vitu. Kwa hiyo mimi naomba swala langu lifanyeje, lifikiriwe hilo swala.